Welcome, this is Teacher Oji, English and Swahili. Huyu. Huyu in English means this. Huyu, this. Yule, that. Hawa, these. Wale, those. Hii ni yangu. This is mine. Ni yangu. It is mine. Ni yako. It is yours. Acha kulia. Stop crying. Nakuhitaji. I need you. Tulia. Calm down. Utakuwa vyema. You'll be fine. Tafadhali. Please. Nisikilize. Listen to me. Nakuahidi. How about nakuahidi? Tell me in the comment section, please. Nakuahidi, what does it mean in Swahili, in English? Nakuahidi kwa Kiingereza tunasemaje? Niambie kwenye comment hapo. Number one. Karibu in English means welcome. Kuondoka, to departure, departure. Kuwasili, to arrive. Nafasi iliyowekwa in English we say reservation, reservation. Chumba, room. Mgahawa, restaurant. Maji, water. Kahawa, coffee, coffee. Kushoto in English we say left, left. Kulia, right. Nenda kulia, go right. Samahani, excuse me. Habari za asubuhi, good morning. How about kwaheri? Tell me in the comment section the meaning of kwaheri in English. Number one. Kosa langu, my mistake. Najihisi vibaya. In English we say I feel bad. Sina pesa. I have no money. Samahani. I am sorry. Sijui. I don't know. Ni bei ghali. It is expensive. Nitalipa bili. I will pay the bill. Nakuelewa. I understand you. Nimechoka sana. I am very tired. Nina furaha sana. I am very happy. Nitumie ujumbe. Text me. Nakupenda. I like you. How about usiku mwema in English? Niambie kwenye comment the meaning of usiku mwema. Number one. Huna marafiki hapa? Huna marafiki hapa? In English we say, do you have friends here? Do you have friends here? Hapana, bado. No, not yet. Usijali, Don't worry. Utapata marafiki. You will make friends. Matumaini hivyo. Natumaini. Sorry, there we have to write na tumaini hivyo. I hope so. Kama unataka, if you want. Naweza kukusaidia. I can help you. Unataka kunisaidia? Unataka kunisaidia? Do you want to help me? Naweza kukusaidia. Naweza kukufunza Kiswahili. Yaani naweza kukufundisha Kiswahili. I can teach you Swahili. Nitafurahi. I will be happy. Nahitaji kujifunza zaidi. I want to learn more. Tunaweza kuongea kila siku. We can talk every day. My dear, mpendwa wangu. I am here for you. Niko hapa kwa ajili yako. Don't worry. Usijali. Everything is fine. In English means, I mean in Swahili means kila kitu kipo sawa. You are with me. Upo o uko na mimi. I need to stay with you. Nahitaji kukaa na wewe. I promise you. Nakuahidi. You won't regret anything. Hutojutia kitu chochote. How are you feeling today? Unajisikiaje leo? I love you. Nakupenda. That is my song. Huo ni ndio wimbo wangu. Huo ni wimbo wangu. Number one. Hii ni bei gani? In English means how much is this? Nataka hii means I want this. I want this one. Hunayo? Do you have it? Do you have it? Naweza kuona? Can I see it? Can I see it? Naweza kuona. Now can I see it? Naipenda hii. I like this. Ni ghali sana. It is too expensive. Una pesa taslimu? Do you have cash? Nahitaji mfuko. I need a bag. I need a bag. Duka liko wapi? Where is the shop? Ninaangalia tu. I am just looking. Naweza kulipa sasa? Can I pay now? Una chenji? Do you have a change? Nahitaji msaada. I need help. Punguza bei. How about punguza bei in English? Tell me in the comment section. How do you understand punguza bei in English?